Kwenye kikao na waandishi wa habari, kamanda wa kaunti ya Bungoma Francis Koili ametoa wito kwa wakazi wa Bungoma kujitokeza kwa wingi na kutoa damu siku ya Jumamosi ili kupambana na ugonjwa wa selimundu maarufu kama sickle cell.
Ni maandalizi tu na pia kuweza kuhamasisha wananchi kwamba tumekuja kama jamii ya wale wahusika wakuu wa mambo ya afya ambao walituma tahadhari kwamba kuna hatari ya hii ugonjwa ya anemia ya selimundu ambayo iko hapa zaidi kwa hii kaunti yetu, na saa hizi tunachukua tahadhari kuwa tusipochukua hii tahadhari ya kuweza kuweka mikakati na mapema, basi tutakuwa na janga. Kwa hivyo hao wameanza tayari kuinua ile kuhatarisha wananchi kwamba kuna umuhimu tuanze kuweka mikakati hii, pia nikiwa mmojawapo ya mikakati hizo, na pia kuna kuelimisha wananchi wakati hiyo ya Jumamosi kuhusu hiyo selimundu.
Statistically inasema as a country tunataka like 400,000 pints of blood annually, but what we are able to produce as a country ni only 164,000 pints. That means that is below, iko chini ya ile kiwango yenye tunataka, na tunahamasisha watu wakuje na wafanye nini, watusaidie kufanya hiyo blood donation on 13.
Ni wito uliotolewa na kupigwa jeki na mtaalamu wa mambo ya damu katika kaunti ya Bungoma Thomas Wekesa, akisema kuwa ugonjwa wa selimundu ni athari kubwa na kwa hivyo damu inahitajika hususan kupambana na ugonjwa huu.
Kuna wagonjwa vile tunasikia wagonjwa wa selimundu, yani sickle cell disease, hao wagonjwa wanategemea damu kila wakati. Kuna wagonjwa sasa, wakati huu ugonjwa ambao unasumbua binadamu sana ni saratani. Wagonjwa wengi ambao wanaugua ugonjwa wa saratani wanapewa matibabu fulani, na hiyo matibabu inahitaji wawe wanapata damu. Kwa damu 10 tunayopata, painti 3 inaenda kwa hiyo ugonjwa wa selimundu. Hiyo inamaanisha ni 30%. Kwa painti 100 inayopatikana, 30 inaenda kwa ugonjwa wa selimundu. Ndiposa tungelipenda kuzuia hii ugonjwa kupitia kwa watu kupimwa mapema ili wasieneze hii ugonjwa kwa vizazi vijazo. Na hiyo ugonjwa inaenda sambamba na mahali ambapo kuko na malaria. Na ndiposa hiyo ugonjwa tunaweza izuia. Tunaweza izuia kwa kivipi? Tunasema watu wanaweza enda pimwa kabla hawajaingia katika hali ya ndoa, waone kama wao ni carriers, ambao kwa Kiswahili tunaita urithi wa selimundu.
Na hii damu ni muhimu kwa binadamu, na mje tuungane pamoja siku ya Jumamosi.
Wataalamu hao akiwemo kiongozi wa dini na idara ya maafisa wa polisi wamesema kuwa zoezi hilo litakaloendeshwa siku hiyo linahitaji uungwaji mkono ili kupigana na ugonjwa huo.
Tunatarajia kuelimisha watu wote walioko Bungoma County na Kenya mzima na ulimwengu wote juu ya ugonjwa wa selimundu unaoitwa kwa Kiingereza sickle cell. Huu ugonjwa ni mbaya sana na unasumbua watu sana sana sana. Mimi kama kiongozi wa kanisa la Marafiki, kwa hivyo ombi langu ni kwa Wakenya wanaotusikiliza, wanaotuona siku hii ya leo, ni kwamba wajitokeze siku ya Jumamosi tarehe 13, tutakuwa uwanja Ndeke. Yeyote aliye na nia nzuri ya kusaidia mtu, kuokoa yule mtu ambaye anaweza kuangamia, atoe tu damu na itamsaidia aweze kupona.
Sunny Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.